Una tatizo ni nini? Pengine mioyo yetu imebomoka, pengine mioyo yetu imeharibika, pengine mioyo yetu imeingia kiza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tumlilie Allah, tusitafute asbabi. Asbabi ni kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiyo anaweza kutufungulia katika haya. Wallahi, ijtimai yetu hii iwe ya mwanzo kufungukiwa katika yale ambayo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atie nia kumwambia Allah, kila mmoja atie nia kumwambia Allah, ya Rabbi, ujane sasa basi tufungulie milango yetu. Mungu atafungua. Mwambie Allah, na watoto 7 wako nyumbani, hakuna aliyeolewa hata huyu mmoja. Ya Rabbi, kwa dua hizi na vilio vinavyofanyika hapa na Waislamu katika kuomba dua, iwe ni asbabi mabinti zangu waweze kuolewa. Mwambie Allah ajenge udugu na urafiki katika moyo wako, tupendane sisi tuwe kitu kimoja. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah, inshallah. Nimebakiza dakika 10 za kusema na nyie. Nimebakiza dakika 10 za kusema na nyie. Leo naomba watu wote hapa ndani, kila mmoja atie nia na tusome pamoja Ayatu Kursiyu mwanzo mpaka mwisho. Tuseme inshallah. Mweleze Allah kile unachokikusudia, mwambie Allah lile unalotaka liwe, na Mungu hashindwi, na Mungu kazi yake ni kutengeneza. Mwenyezi Mungu kazi yake ni kuliweka sawa. Tia nia kwamba katika heri ambayo nategemea mimi leo kuifanya, basi ya Rabbi nisimamishie mambo yangu haya. Tuseme inshallah. Naomba tuchukue dakika moja tutie nia, tuingie kwenye jambo inshallah, ili tuweze kufanya mambo ya maana. Kila mmoja atie nia, amwambie Mwenyezi Mungu, umefika wakati wa kufunguliwa mambo yangu yaweze kukaa sawa. Umefika wakati wa kukuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yangu yakae sawa. Dakika moja tutie nia. Hebu kila mmoja aseme na Mungu. Na nyie mnaotembea, hebu tafuteni sehemu mtulie basi, huenda Mungu akakufungulia katika njia yako, huenda Mungu akakusimamia katika mambo yako. Kama huna shughuli, kaa chini, alafu mwambie Allah lile unalolikusudia inshallah. Tia nia, mwambie Allah, Mwenyezi Mungu atustiri na atufungulie mambo yetu ya kheri. Tutumie dakika moja inshallah. Naam, Allah atufungulie kila la kheri. Ya Rabbi, tufungulie kila la kheri katika uwanja huu. Kila atakayesimama kufanya kheri, muangalie kwa mbele na kwa nyuma, kulia na kushoto, juu ni kwako na chini ni kwako. Umpe katika nia yake aliyoikusudia, umwangalie nini unamtengenezea. Wewe ndio unayejua dhamira yake, wewe ndio unayejua nia yake, wewe ndio unayejua katika hao unaowasimamishia. Ya Rabbi, watakaosimama, ya Rabbi uwachunge na uwafungulie. Wao ndio wamesimamisha Uislamu, wamesimamisha nguzo ya Uislamu, na tunafanya jambo lako hapa. Ya Rabbi, wewe ndio utujibie dua zetu inshallah. Siombi watu wengi, tuko wengi zaidi ya 1000 tunafika. Lakini desturi yangu mimi huwa naomba witri. Huwa naomba nini? Inna Allaha yuhibbul witri. Na kama witri ipo, Allah najua kabisa Mwenyezi Mungu atafungua. Naomba nipate watu 101. Watu wangapi? Hawa Mungu awaingize katika lile kundi la mbashirina fil janna, wale watakaoingia katika peponi. Tuseme inshallah. Na wallahi katika kundi hili ukikosekana, jihesabu wewe una nini, kwa nini husimami ukawa miongoni mwa wale waja wa peponi. Bi Khadija alitoa mali zake kwa ajili ya dini. Wanawake wa Kiislamu wamesimama kufanya kazi kwa ajili ya dini. Wallahi naomba watu 100, na mimi nitawahesabu wa kwanza mpaka wa pili, wa kwanza mpaka wa pili. Naomba nipate watu 100 ambao insha Allah wana shida zao za dhati na wanataka Allah Katika daftari la wale wenye kusamehewa makosa yao, niandike katika daftari la wale wenye kupungukiwa mambo yao, niandike katika daftari lako la wale ambao wenye kuondolewa maradhi. Wallahi, kokote ulipo, simama mguu wako. Hatua ya kwanza, Mungu akufungulie heri, na hatua ya pili, Mungu akuweke mbali na moto wa jahannam. Naomba watu 101 Nani wa kwanza anasema katika watu 101 Khadija binti Hussein, na mimi jina langu limo. Allah anasimama natoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tengenezeni njia, waja wa Allah wapite. Angalia wenzako wanakwenda peponi, wewe umekaa. Simama na 10,000 yako, tia nia, mwambie tunaenda kujenga jengo la Allah subhanahu wa ta'ala, tunaenda kujenga kusimamisha Uislamu, tunaenda kufanya jambo la maana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba watu 101 niletee hapa 10,000 yako. Wenye mifuko naomba mtulie, naomba wenye mifuko mtulie, tena mkae chini kabisa. Naomba wenye mifuko wote kaeni chini, wenye mifuko naomba mkae chini. Nazungumza Kiswahili kabla haijawa. Naomba wenye mifuko wakae chini, msituharibie kazi, alafu baadaye tutakuja na nyinyi. Naomba shilingi 10,000, naomba hapa na hesabu mimi hapa, mama, mimi hapa, mimi ndio nasimamia hapa. Subiri mengine sasa, nikikuita itakuwa mtihani. Naomba nipe hapa. Inshallah, naomba mimi hapa, mtu wa pili, wa tatu, wa nne. Wewe simama hapa na mfuko wako, wewe simama hapa. Ikifika hesabu nitakwambia. Naomba kila mwenye 10,000 asimame hapa hesabu, na mtu wa tano na mtu wa sita na mtu wa saba, ukitoa nenda, mtu wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, wa 12, wa 13, wa 15, wa 16, wa 17, wa 18, wa 19, wa 20. Tulieni, naomba mwenye mfuko mmoja aje hapa. Umenielewa? Mama wewe simama hapa na mfuko. Oh. Na mtu wa 20, 21, 22, 23, 24.
Unaswali watu sita.
Yetu imebomoka, pengine mioyo yetu imeharibika, pengine mioyo yetu imeingia kiza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tumlilie Allah, tusitafute asbabi. Asbabi ni kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiyo anaweza kutufungulia katika haya. Wallahi, ijtimai yetu hii iwe ya mwanzo kufungukiwa katika yale ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atie nia kumwambia Allah, kila mmoja atie nia kumwambia Allah, ya Rabbi, ujane sasa basi tufungulie milango yetu. Mungu atafungua. Mwambie Allah, na watoto 7 wako nyumbani, hakuna aliyeolewa hata huyu mmoja. Ya Rabbi, kwa dua hizi na vilio vinavyofanyika hapa na Waislamu katika kuomba dua, iwe ni asbabi mabinti zangu waweze kuolewa. Mwambie Allah ajenge udugu na urafiki katika moyo wako, tupendane sisi tuwe kitu kimoja. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme inshallah, inshallah. Nimebakiza dakika 10 za kusema na nyie. Nimebakiza dakika 10 za kusema na nyie. Leo naomba watu wote hapa ndani, kila mmoja atie nia na tusome pamoja Ayatu Kursiyu mwanzo mpaka mwisho. Tuseme inshallah. Mweleze Allah kile unachokikusudia, mwambie Allah lile unalotaka liwe, na Mungu hashindwi, na Mungu kazi yake ni kutengeneza. Mwenyezi Mungu kazi yake ni kuliweka sawa. Tia nia kwamba katika heri ambayo nategemea mimi leo kuifanya, basi ya Rabbi nisimamishie mambo yangu haya. Tuseme inshallah. Naomba tuchukue dakika moja tutie nia, Tuingie kwenye jambo insha Allah, ili tuweze kufanya mambo ya maana. Kila mmoja atie nia, amwambie Mwenyezi Mungu, umefika wakati wa kufunguliwa mambo yangu yaweze kukaa sawa. Umefika wakati wa kukuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yangu yakae sawa. Dakika moja tutie nia. Hebu kila mmoja aseme na Mungu. Na nyie mnaotembea, hebu tafuteni sehemu mtulie basi, huenda Mungu akakufungulia katika njia yako, huenda Mungu akakusimamia katika mambo yako. Kama huna shughuli, kaa chini, alafu mwambie Allah lile unalolikusudia inshallah. Tia nia, mwambie Allah, Mwenyezi Mungu atustiri na atufungulie mambo yetu ya kheri. Tutumie dakika moja inshallah. Naam, Allah atufungulie kila la kheri. Ya Rabbi, tufungulie kila la kheri katika uwanja huu. Kila atakayesimama kufanya kheri, muangalie kwa mbele na kwa nyuma, kulia na kushoto, juu ni kwako na chini ni kwako. Umpe katika nia yake aliyoikusudia, umwangalie nini unamtengenezea. Wewe ndio unayejua dhamira yake, wewe ndio unayejua nia yake, wewe ndio unayejua katika hayo unaowasimamishia. Ya Rabbi, watakaosimama, ya Rabbi uwachunge na uwafungulie. Wao ndio wamesimamisha Uislamu, wamesimamisha nguzo ya Uislamu, na tunafanya jambo lako hapa. Ya Rabbi, wewe ndio utujibie dua zetu inshallah. Siombi watu wengi, tuko wengi zaidi ya 1000 tunafika. Lakini desturi yangu mimi huwa naomba witri. Huwa naomba nini? Inna Allaha yuhibbul witri. Na kama witri ipo, Allah najua kabisa Mwenyezi Mungu atafungua. Naomba nipate watu 101. Watu wangapi? Hawa Mungu awaingize katika lile kundi la mbashirina fil janna, wale watakaoingia katika peponi, tuseme inshallah. Na wallahi katika kundi hili ukikosekana, jihesabu wewe una nini? Kwa nini husimami ukawa miongoni mwa wale waja wa peponi? Bi Khadija alitoa mali zake kwa ajili ya dini. Wanawake wa Kiislamu wamesimama kufanya kazi kwa ajili ya dini. Wallahi naomba watu 100, na mimi nitawahesabu wa kwanza mpaka wa pili, wa kwanza mpaka wa pili. Naomba nipate watu 100 ambao insha Allah wana shida zao za dhati na wanataka Allah awafungulie katika yale mambo yao wanayoyafanya. Simama na 20,000 yako, simama na 10,000 yako, mwambie ya Rabbi, naenda kuunga mkono harakati za dini, niandike katika daftari la wale wenye kusamehewa makosa yao, niandike katika daftari la wale wenye kupungukiwa mambo yao, niandike katika daftari lako la wale ambao wenye kuondolewa maradhi. Wallahi, kokote ulipo, simama mguu wako. Hatua ya kwanza, Mungu akufungulie heri, na hatua ya pili, Mungu akuweke mbali na moto wa jahannam. Naomba watu 101. Nani wa kwanza anasema katika watu 101, Khadija binti Hussein, na mimi jina langu limo. Allah anasimama, natoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tengenezeni njia, waja wa Allah wapite. Angalia wenzako wanakwenda peponi, wewe umekaa. Simama na 10,000 yako, tia nia, mwambie tunaenda kujenga jengo la Allah subhanahu wa ta'ala, tunaenda kujenga kusimamisha Uislamu, tunaenda kufanya jambo la maana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba watu 101 niletee hapa 10,000 yako. Wenye mifuko naomba mtulie, naomba wenye mifuko mtulie.